Kipekee kabisa naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya ndani ya mkoa wa Geita, lakini kupitia halmashauri zote ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Chato. Ndugu zangu wana Chato, mmemsikia mkuu wa mkoa ameeleza mafanikio yaliyopatikana ndani ya muda mfupi tangu serikali ya awamu ya sita iingie katika madaraka katika muhula wa pili, na amezitaja sekta mbili tu, elimu na afya. Lakini angesema ayataje yote, nafikiri angechukua muda mrefu zaidi. Hii ni kuonesha kwamba serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi, imeendelea kuwahudumia wananchi wake na kugusa mahitaji yao muhimu. Na hili ndio jambo kubwa kuliko yote. Serikali ipo kwa ajili ya watu na watu wenyewe ndio ninyi. Lazima, lazima, lazima serikali yoyote inayowajali watu iwe katikati ya matatizo yao, iwe katikati ya changamoto zao, na iwe na majibu na suluhisho ya changamoto zao. Ndugu zangu Wanabuziku, ndio maana leo nipo hapa. Leo nipo hapa kujibu moja ya changamoto kubwa ambayo ilikuwa ikiwakabili wananchi wa kijiji cha Rwantaba. Ninyi mnafahamu adha kubwa mlokuwa mkiipata kipindi cha masika. Eneo letu hili lilikuwa likijaa maji, halipitiki na kuua mawasiliano kati ya kijiji cha Rwantaba na Makurugusi na eneo la Chato pia. Hali hii ilipelekea shughuli nyingi kusimama za kiuchumi na za kijamii. Na haya ndio matatizo ambayo lazima serikali na wajali watu lazima ishiriki kwa dhati kabisa kuyatatua na kuleta hali ya kawaida kwa wananchi. Ndugu zangu Wanabuziku, kama Mheshimiwa diwani alivyosema na Mheshimiwa mbunge alivyosema, kilio chenu serikali imekipokea ndani ya muda mfupi tangu itolewe ahadi. Kwa juhudi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge na uongozi wa wilaya na mkoa, imepatikana daraja ambalo mnaliona liko hapa, ambalo na mimi nimeliweka jiwe la msingi leo. Daraja hili linakwenda kujibu matatizo yenu mengi ya kimsingi, ya kiuchumi na ya kijamii. Wale watoto waliokuwa wanashindwa kupita hapa kipindi cha masika, wale wakina mama, wale wakina baba ambao walikuwa wanashindwa kufanya shughuli za uchumi kipindi cha masika kwa kushindwa kupita na kuvuka eneo hili, leo Daktari Samia Suluhu Hassan anasimama katikati ya Buziku, anasimama katikati ya wananchi wa Rwantaba, analeta suluhisho la ujenzi wa daraja hili.